Sehemu ya 11. Simulizi hii ya Asia inasimuliwa kwako nami Mustafa Mtupa, vilevile imetungwa nami Mustafa Mtupa. Shukran kwa produsa wangu Ramadhan Adam. Basi baada ya kupumzisha kichwa kwa usingizi, nilikuja kushtushwa na ndoto ambayo nafikiri ilikuwa inalenga kunikumbusha juu ya kile ambacho kilinitokea kabla ya kufika hapo. Ndoto hii ilikuwa inanionyesha siku ya mwisho niliyokuwepo kwenye chumba kimoja na Asia kule hotelini na kutokea varangati kama sio vurugu ambayo ilipelekea nipigwe na kitu kizito kichwani na nisijue nini ambacho kiliendelea. Na ndoto hiyo iliishia hapo. Nilishtuka huku nikiwa na hema, na baada ya kushtuka kutoka usingizini, swali ambalo lilikuwa linaumiza sana kichwa changu, yes, mara mwisho nilikuwa hotelini na Asia, hapa nimefikaje? Nilijaribu kuusumbua ubongo wangu, lakini ulishindwa kung'amua na kunipa majibu ya maswali yangu. Vitu nilivyokuwa navikumbuka kwa wakati huo ni mama pamoja na mwanamke ambaye alipelekea mimi kuwa katika hali hiyo, ambaye ni Asia. Nilijikuta na kuwa na sintofahamu katika ubongo wangu, huku nikiwa katika hali ngumu ya kujua nini hasa kimenikuta mpaka nikafika eneo hilo. Baada ya kutafakari kwa muda bila ya kupata majibu, nikaamua kutoka nje ya chumba hicho, pengine nitoke nje kabisa ya nyumba na kwenda kupunga upepo, kulishuhudia jua. Wakati nimenyanyuka kitandani na kuanza kuchechemea na kufikia mlango wa chumba hicho kwa ajili ya kutoka, niligundua kwamba chumba hicho kilikuwa juu kabisa ya nyumba. Nyumba hiyo ilijengwa kwa ustadi mkubwa kwa kutumia miti, hivyo ziliwekwa ngazi za kushukia. Ilibidi nishuke kupitia ngazi hizo ili kwenda chini. Huku nikiwa nachechemea, nikawa najaribu kushika ngazi za nyumba hiyo, lakini kwa bahati mbaya nikateleza na nilianguka moja kwa moja hadi chini. Kiasi nilipata mchibuko kwenye mkono wangu. Wakati nadondoka, yule dada ambaye alikuwa anaishi kwenye nyumba hiyo, yule ambaye aliniletea chakula kule chumbani, naye alikuwa anapita. Hivyo aliponiona nimedondoka, akaamua kuja kunisaidia, huku akionyesha kuwa ni mtu anayenihurumia sana. Baada ya kunisogelea na kuniona kuwa nimechubuka, akasema, "My God!" Ilikuwa ni sauti ya dada huyo pale tu alipoona nimeanguka na mkononi nikiwa nimepata jeraha dogo. Baada ya kuisikia sauti hiyo, ilinifanya nishtuke kidogo kwa kuona kuwa huenda nikawa nimepata mtu ambaye naweza kuwa naelewana naye kwa kuongea lugha moja, kwani baada tu yule dada kuongea vile nilitambua moja kwa moja huenda akawa anajua kuongea Kiingereza. Hivyo nikaona naweza kupata majibu ya maswali yangu ambayo yananiumiza sana kichwa. Can you speak English? Unaweza kuongea Kiingereza? Nilimuuliza yule dada, na baada ya kumwambia vile alitabasamu kisha akanijibu, "Yes, I can." Ndiyo, naweza kuongea. Nikamwambia kwamba kuna uwezekano nilikuwa nahitaji kuongea na yeye, kuna maswali nilikuwa nahitaji kumuuliza. Yule dada baada ya kumuomba akasema it's okay, kimaanisha kuwa amekubali. Mpaka muda huo nilikuwa kwenye njia panda juu ya yote yaliyokuwa yanaendelea katika maisha yangu, kwani nilikuwa naona kama mazingaombwe. Yule dada hakunipinga, akanambia sawa, kisha akanambia kwamba ni vizuri nikaenda ndani, kwani hali ya mguu wangu bado haijitengamaa, si vizuri kuusumbua, naweza kuzidisha tatizo likawa kubwa. Akanisaidia kunifikisha ndani kwenye chumba nilichokuwa nimelala na kisha akatoka nje. Baada ya muda kidogo, yule binti akaja tena akiwa na dawa ambayo aliitumia kuuchua mguu wangu. Wakati zoezi la kuuchua mguu linaendelea, nikawa najaribu kumhoji maswali kadhaa. Kwanza nilimuuliza jina lake, akaniambia kuwa alikuwa akiitwa Maifeng. Nikamwambia, oh, Jina zuri. Mimi naitwa Abainder, nilimwambia huku nikiwa najaribu kuonyesha tabasamu usoni mwangu. Jina lako zuri, lakini pia mimi ningependa nilikatishe nikuite Mei. Baada ya kumwambia vile akacheka. Haya bana, wewe utakavyoona inafaa yote sawa tu jamani, aliongea Mei huku akijaribu kukopesha macho yake ili asiniangalie, kwani alikuwa anaonyesha kuwa ni msichana mwenye aibu sana. Baada ya kutambuana majina nikamuuliza, hivi hapa ni wapi hasa? Nimuulize swali lile ambalo lilimfanya niangalie usoni kama ni mtu ambaye alikuwa akinishangaa. Kisha akanambia, ina maana wewe hujui hata upo wapi? Aliniuliza huku akijaribu kunikazia macho. Hakika Mei, mimi sijui hata niko wapi, nilimjibu huku nikiwa naonyesha sura ya huruma kidogo. Wewe kwani unatokea nchi gani? Aliniuliza, na mimi sikuwa na budi nimuelezee kile ambacho nakumbuka na kuishia pale mwisho nilipokuwa hotelini na kumwambia kwamba tokea hapo mimi sikumbuki chochote kabisa. Mei alinipa moyo na kuniambia kuwa hayo yalikuwa ni majaribu tu ya dunia ambayo Mungu alikuwa anajaribu kunipitisha, hivyo kamwe nisife moyo, ipo siku yataisha tu. Kisha akaniambia, hapa ni upo nchini Bama ama Myanmar. Nchi hii ipo katika bara la Asia. Kwa mujibu wa taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba uliokotwa ufukweni mwa bahari ukiwa hujitambui, na watu waliokuokota walikuwa wanaingia baharini kwa ajili ya kwenda kuvua, hivyo walipokuona wakaamua kukusaidia, na baba yangu akajitolea kukuchukua na akaja kukuhifadhi hapa nyumbani kwetu, na umechukua takriban miezi 8 mpaka unaamka na kupata fahamu hivi leo. Ilikuwa ni hadithi fupi, lakini kwangu niliona ni ndefu mithili ya reli, hata ikawa huenda sio mimi huyo niliyepitia katika matukio hayo aliyonisimulia. Sikuwa naamini, mwili mzima uliingiwa na ganzi na kupoteza tena matumaini ya kuiona kesho yangu, matumaini ya kumwona mama yangu tena, matumaini ya kuiona nchi yangu pendwa ya Tanzania. Nikajikuta machozi yananitoka kwa huzuni niliyokuwa nayo wakati huo, nikifikiria maisha magumu ambayo nimepitia. Kuna wakati nikawa nathubutu kusema kabisa huenda hata Mungu hakuwa ananiona ama hasikii dua zangu, lakini hii ilikuwa ni kumkufuru. Baada ya kuniona kuwa nabubujikwa machozi, Meifeng alisema, Abainder, usilie bana, haya yatakwisha tu, hayatokaa milele, haya ni mapito tu. Meifeng alijaribu kunituliza na baada ya kuona huzuni imetawala usoni mwangu na nimepoteza tena matumaini ya kuishi kama nilivyokuwa nikiishi hapo awali. Baada ya muda kidogo nikatulia na tukaanza kupiga stori mbili tatu na Mei. Nakumbuka tuliongea mambo mengi hadi akaniambia kwamba yeye ni mwanafunzi wa chuo na baba yake ni miongoni mwa watu wanaoheshimika sana kijijini hapo. Hivyo siku hiyo iliisha hivyo mpaka pale Meifeng aliponiaga na kuniambia kwamba alikuwa anaenda kuandaa chakula cha usiku. Baadaye nikajumuika nao sehemu moja ili kupata chakula cha usiku. Nakumbuka siku hiyo ilipikwa nyama ya mbuzi ambayo ilichanganywa na baadhi ya viungo ambavyo sikuwahi kula hapo kabla, lakini havikuwa vibaya, hivyo nilikishambulia chakula hicho ipasavyo. Baada ya kumaliza kula, tukatoka nje watu watatu, ikawa mimi, baba yake Meifeng na Meifeng mwenyewe, ambapo tulikwenda kukaa sehemu kulikuwa na mto na kupunguza baridi, kupunguza joto ambalo lilikuwepo kwa wakati huo. Tulizungumza mawili matatu na yule mzee ambaye ni baba yake Meifeng. Kwa muda huo alikuwa anajaribu kuniuliza maswali ambayo Meifeng naye ndo alisimama kama mtu wa kutafsiri, kutokana na kwamba yule mzee alikuwa haongei Kiingereza, na mimi nikaweza kuyajibu kwa ufasaha kabisa maswali yote ambayo nilikuwa ninaulizwa. Maswali yake yalilenga kwenye kutaka kujua hasa asili yangu, kwamba mimi ni nani, nimetokea wapi, na bila hiana yoyote nikamueleza mkasa wote.
Mzee yule alionekana kuingiwa na huzuni na kuniambia kwamba yote hayo yalikuwa ni majaribu, ipo siku yatakwisha. Walinipa moyo sana. Baada ya kikao cha muda mrefu, hatimaye tukaagana na kwenda kujaribu kuupitisha usiku wa siku hiyo na kusubiria hatima ya Mungu kama atapenda kutufanya watakaoiona kesho ya baada ya siku hiyo. Hakika maisha ya mwanzo katika eneo hilo yalikuwa na changamoto nyingi kutokana na ugeni niliokuwa nao. Lakini Meifeng hakuchoka kunipa moyo. Mdogo mdogo nikawa nazoea maisha ya eneo hilo. Nakumbuka kazi kubwa nilikuwa nafanya katika kipindi chote nilichokuwa hapo ilikuwa ni uuzaji wa wanyama pori, kazi ambayo ndiyo ilikuwa nilikuta mwenyeji wangu, yani babake Meifeng alikuwa anaifanya. Mbali ya kuwa mara moja moja alikuwa akienda kuvua, lakini muda mwingi aliutumia kwenye kuwinda wanyama pori na kuuza nyama yake. Hivyo ikawa ananichukua tunakwenda kuwinda, kisha tukawa tunaenda kuuzia nyama hizo wanakijiji. Ukaribu wangu na Meifeng ulikuwa siku hadi siku, na kuna nyakati pale alipokuwa haendi chuo nilikuwa najumuika naye kwa pamoja kwenye shughuli za uwindaji, kwani yeye pia alikuwa anaweza kuwinda. Kama unavyojua ndugu msomaji na msikilizaji, mtoto wa nyoka ni nyoka tu, na kiukweli alikuwa na shabaha. Anapolenga mnyama ilikuwa gharabu sana kukosa. Meifeng alikuwa ni mmoja kati ya wanawake wanaovutia sana kijijini hapo. Pengine ni kutokana na jinsi ambavyo alikuwa anajiweka, hata akaonekana kuwa ni mwanamke wa kisasa tofauti na wanawake wengi waliokuwa kijijini hapo. Alikuwa ni mwanamke mzuri kuanzia sura yake hadi shape. Kwa kweli alibarikiwa, na ukichanganya na rangi nyeupe aliyokuwa nayo ilikuwa ni tabu tupu. Na mimi wakati nakuwa niliwahi kusema siku moja kwamba ndoto yangu ilikuwa ni kuoa mwanamke kutoka barani Ulaya, nikimaanisha mzungu. Nikishindwa nitaenda Amerika, nikishindwa nitaenda Asia, na nikishindwa kabisa nitarudi Zanzibar. Hivyo naye alikuwa ni miongoni mwa wanawake ambao nilitamani kuwa nao ili kutimiza ndoto zangu. Lakini ukaribu kati yetu ulikuwa ni kama kaka na dada. Siku zote alikuwa akiniita Maung kwa lugha yao, ikiwa anamaanisha kaka. Neno Maung kwa lugha yao ni kaka mkubwa, ama ni mtu ambaye hamjazaliwa tumbo moja lakini unamuita kaka. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa sijaenda kuwinda, nilibaki nyumbani, lakini baba yake Meifeng alitoka kwenda kuwinda, na siku hiyo Meifeng naye hakwenda chuo, hivyo nyumba nzima tukabaki mimi na yeye. Na kwa kawaida wawindaji wanapotoka asubuhi huwa wanarudi jioni. Hivyo mimi asubuhi niliamka kama kawaida, lakini nilikuta Meifeng amekwisha amka muda mrefu na ameshapika chai. Baada ya kuniona Meifeng alisema, "Mwanaume wewe mvivu, unaamka saa hizi?" Aliongea Meifeng mara tu baada ya kuniona. Nikacheka, nikamwambia hata salamu hakuna, unaanza kunishambulia jamani. Nilimjibu huku nikijaribu kutabasamu. Baada ya kumwambia vile akaniambia, ndio wewe unaamka mapema tena, aliongea. Kisha mimi nikamjibu, haya, nimekuelewa mama mchapakazi. Matani pia alikuwa sehemu ya maisha yetu mimi na Meifeng. Baada ya mazungumzo ya dakika kadhaa, nikaelekea zangu maliwatoni kujiweka sawa, kwa kuwa nilikuwa ndo kwanza natoka kuamka. Baada ya kujiweka sawa, nikasogea sebuleni kujumuika na Meifeng kwa ajili ya kifungua kinywa. Baada ya kupata chai, aliniaga kwamba alikuwa anakwenda kuoga na mimi nikaelekea zangu chumbani kwangu. Baada ya kama dakika 20 nikasikia makelele ambayo moja kwa moja nilitambua aliyekuwa anapiga makelele hayo alikuwa ni Meifeng. Nikiwa na kipensi huku nikiwa tumbo wazi, nikachomoka kutoka chumbani kwangu kuelekea katika chumba cha Meifeng kuona nini ambacho kimemtokea mlimwende huyo. Nilipoingia nilimkuta akiwa katika vazi lililonitia mashaka kidogo na kunifanya kupigwa na butwaa, huku uso wangu, nafsi yangu pamoja na kila kitu changu vikiwa kwenye taharuki. Itaendelea, usikose sehemu ya 12. Simulizi hii ya Asia inasimuliwa kwako nami Mustafa Mtupa, vile vile imetungwa nami Mustafa Mtupa. Shukran kwa producer wangu Ramadhan Adam.